Yo, inakuwaje? Mambo vipi Tanzania, Kenya, Nairobi, Uganda, Kampala, Rwanda, Burundi ama sehemu yote ile ambayo unaifuatilia SNS, kwa sababu unafahamu si tuko kote duniani. Inaweza kuwa Marekani, Canada, Netherlands, Denmark, Sweden, Oman, Dubai na sehemu zote zile, naamini tunasomana vizuri, au sio? Mimi naitwa Chris Favors. Leo niko na Leyla Rashid, MKE wa MZEE YUSUF. Unafahamu amekuwepo kwenye game ya taarabu kwa muda mrefu sana akifanya muziki wa aina hiyo. So leo amekuja hapa na ngoma yake mpya inaitwa Yale Yale. Tutazungumzia kidogo ngoma yake, lakini maisha yake na vitu vingine vingi ambavyo vinamhusu. Sijui nikwambie heshima yako ama nikusalimie salamu gani? Asalamu alaikum basi.
Wa alaikum salam, hata hiyo inatosha.
Salama.
Salama.
Mambo vipi? Mimi na wewe ndo mara ya kwanza tunakutana, naweza kusema pengine nimekuwa nikikuona tu ukifanya vitu na mambo mengi makubwa sana kupitia muziki wa taarabu. Unajisikiaje kwanza leo tunakutana na tunapata time ya kuzungumza?
Nimejisikia fresh maana nawafuatilia sana.
Okay. Safi. Hali yako vipi lakini?
Alhamdulillah, nashukuru.
Maisha na mambo mengine?
Maisha mazuri, tunaendelea.
Yes.
Hakuchi kuna kucha.
Hakuchi kuna kucha. Ushaanza kurithi misemo ya Mzee Yusuf kwa sababu Mzee Yusuf ana misemo mingi sana.
Si niko naye muda mrefu.
Miaka mingapi hivi sasa hivi?
16 inafika.
16 sio mchezo aisee. Wengi wameshindwa kumaintain kudumu kwenye ndoa kwa muda huo mrefu.
Kwa kweli.
Na unajisikiaje sasa kuweza kukaa kwenye kipindi chote kwenye ndoa miaka 16?
Najisikia mwanamke wa nguvu kwanza.
Okay.
Kwa sababu wasanii wengi, ye mkubwa, mimi mkubwa, wa hawako wanatuko tumekaa mpaka leo, maana wengine wengi hawadumu sana.
Okay. Hivi kuna changamoto gani ya kuwa na mwanaume ambaye tayari na yeye alikuwa anafanya muziki, though akaja kuacha, tutakuja kuzungumza hilo, na amerejea tena. Na wewe unafanya muziki, changamoto iko wapi?
Hakuna changamoto kubwa. Kwa sababu sote tunafanya kitu kimoja.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta kwangu mimi haina changamoto, sio changamoto kubwa sana.
Okay. Kwa hiyo imekuwa ni kama upo katika sehemu ile ile ambayo uwanja wa nyumbani unasema.
Ile, Kabisa.
Wow. Na mambo ya familia na kila kitu kwako kinaenda sawa?
Mambo ya familia kila kitu yako vizuri, tunashukuru.
Okay. Safi. By the way, nikupongeze kwa sababu nikukumbusha kwenye tukio ambalo lilitokea mwaka 2019. Hili linafanya nielewe kwamba nguvu ya mwanamke iko wapi. Nakumbuka mlivamiwa nyumbani na nini nini. Na wewe naweza kusema ndo pekee ambaye kwa ulivyoongea ulikuwa kama umemtetea sana Mzee Yusuf kuiokoa familia na vitu vingine.
Kabisa.
Una memory gani ambayo unaikumbuka kuhusiana na lile tukio?
Lile tukio usiombe. Yaani hivi sikuwahi kuwaza kama anaweza kutokea, lakini nikikaa nikikumbuka yani wale watu walivyotokea. Yani sisahau kusema kweli.
Okay. Kwa mtu ambaye pengine anaweza kawa fahamu walivamiwa na majambazi wakawa wanataka hela na vitu vingine vingi sana. Lakini Bi Leyla hapa yeye alionyesha ujasiri kwamba ni zaidi ya mwanamke. At least kidogo hakuwa mnyonge, unaelewa eh. Na tangu hapo kuja hakuna tukio lingine lolote ile ambalo limetokea kwa masuala ya uvamizi?
Hapana, hapana.
Okay.
Ndio hilo la mwanzo.
Mlibadilisha lifestyle yenu kwa maana ya kuimarisha ulinzi nyumbani na nini?
Pale ilivyokuwa mara ya kwanza walivyokuja wale, tumekaa kama mwezi tena wakaja wengine hawakuingia ndani, lakini wao waliingia pale kwenye geti wakang'oa kila kitu kwenye gari ya mzee. Baada ya pale tukaona maanake tulikuwa nyumba tumepanga. Alafu pale kwetu kulikuwa kuna nyumba yetu ambayo bado ilikuwa haijaisha.
Okay.
Kwa hiyo tukaona hapa kinachofuata ni kuja kuuawa kabisa. Kwa hiyo bora tutoke kwenye huu mtaa tukahamie pale kwetu.
Oh, I see. Okay.
Tutengeneze kidogo, tutaimaliza tukiwa ndani.
Oh.
Kwa hiyo tukafanya hivyo pale, tukahama tukahamia sehemu yetu.
Okay.
Ndio salama yetu.
Wow. Na inaonekana kabisa watu waliokuwa wanafanya hivi ni watu ambao pengine wanawafahamu vizuri.
Sana, itakuwa wanatujua. Nadhani ni watu wa pale pale kwa sababu wanasema pale kila mtu anaoingia pale mgeni lazima avamiwe.
Okay. Sasa hivi mambo safi tena, hakuna hizo mambo.
Sasa hivi pale tulipo mambo safi.
Okay. Safi, hongera sana by the way. Mimi nafurahi sana kuona ukiwa safi na unafanya tena muziki, mambo yanakuwa ni mazuri.
Asante. Asante.
Nikurudishe kwenye tukio ambalo lilitokea kipindi kile, ni kama miaka kadhaa imepita nyuma, Mzee Yusuf kutangaza kwamba anaacha muziki, kipindi ambapo tunafahamu Jahazi bado ilikuwa inafanya vizuri, Modern Taarab na nini. Kwanza niambie, mlikaa mkashauriana ama alikushirikisha before hajafanya maamuzi?
Kusema kweli yani imetokea tu. Tulikuwa tumekaa siku ilikuwa Jumapili, tunapiga Travertine.
Yeah.
Mimi nilikuwa nimechelewa kidogo kuoga, akawa ananihimiza sana kuoga. Muda unaenda sio nini, nikamwambia mimi navaa tu, sitajipamba pamba. Basi tumeingia chumbani nishavaa, ndo ananiambia mimi nikienda kwanza siimbi. Nikamwambia bwana twende.
Ilikuwa ni siku ya show?
Siku ya show ilikuwa Jumapili Travertine.
Okay.
Tulivyofika tumepanda kwenye gari, ananiambia mimi nikienda nikifika pale siimbi, sipigi chochote. Nikamwambia mimi nipeleke tu mimi.
Okay.
Tulipofika pale kwenye ukumbi naingia napanda kwenye stage, akanambia imba nyimbo moja tuondoke. Siimbi, sifanyi chochote.
Ya bwana.
Sasa nikajua tu labda ile hali kawaida tu. Kwa hiyo mimi nikaimba nikamaliza tukaondoka. Baada hapo tulivyokuwa tunaondoka ndo akawa anasema hataki tena kuimba.
Ulichukuliaje hiyo ghafla hivyo kuona mtu ambaye amekuwepo kwenye muziki kwa muda mrefu na nafahamu historia ya nyinyi kukutana, mmekutana kupitia muziki. Kidogo tunaelewa hiyo kwamba ilikuwa kwenye show mlikutana, ndo hapo mahusiano yakaanza na vitu vingine. Alafu mtu ambaye umekuwa naye tena mnafanya muziki pamoja, leo yeye anakuambia afanye muziki, hiyo ilikuwaje?
Yaani kwanza nilijisikia, sijui nilijisikiaje. Kwanza niliumia. Alafu nikawa najiuliza, maana si hali ya kawaida. Sijui nisemeje, kama maanake alikuwa ana huo mpango, lakini sio kwa kipindi kile.
Okay.
Maana tayari alikuwa ashatunga nyimbo zingine. Yaani ilikuwa kwa wiki inayofuata tuanze kufanya mazoezi. Kwa hiyo nikawa nimejisikia ile yani, na alisema kama ataacha, kwa hivyo itakuwa yupo tu kwenye bendi. Kama atatutungia, lakini yeye yupo Mzee Yusuf, sisi tutakuwa yeye haimbi tena.
Okay.
Sasa vile alivyosema kama ameacha, tukawa yeye nimeumia kusema kweli. Sasa nikawa nasubiri nini kinafuata. Siku ambayo niliumia na wasanii kulia, siku ambayo ndo mzee ameenda msikitini.
Oh, mkajua hapa ndo biashara ipo serious kweli.
Maana pale tulijua tu labda anaweza kurudi. Yaani siku ile ndio ilikuwa mtihani kusema kweli.
Kwani kabla ya hapo alikuwa aende msikitini?
Yaani alienda msikitini kusema kama anaacha.
Ah, okay.
Kuswali mzee ameanza, mimi tangu namkuta mzee anasali.
Okay.
Yani kusema anaacha mziki, yani kwenye msikiti kaenda kwenye mawaidha sijui kasema yeye mziki anaacha sijui yani. Tulikuwa tunapiga wapi sijui ile ukumbi ilikuwa. Kila mtu msanii ananiuliza mpaka wanalia machozi, ananiambia Malkia kwani mzee kafanya hivi? Naambia sijui, mwenyewe ndo kaamua.
Okay.
Naambia hata mimi mwenyewe nimechanganyikiwa. Kwa hiyo itabidi nikubali hali basi.
Na nyumbani hali ilikuwaje kwa nyinyi wawili, maelewano?
Maelewano yalikuwa kama kawaida.
Okay.
Maelewano yalikuwa mazuri tu. Kwa sababu sikusema labda ni mforce mwenye, madhali mwenyewe kaamua na sijui nini kimempata.
Okay. Na yeye kukatisha tamaa kwamba na wewe kuona kwamba kuna haja gani ya kuendelea kama mzee ameacha?
Kwa sababu yani huwezi kuamini kipindi mzee ameacha, yani mimi ndo nilikuwa nimepata show. Show nyingi sana.
Vimeo kama vyote.
Kama vyote. Wenyewe tunaita ndondo. Nyingi sana. Kwa hiyo ikazidi kunipa kama yeye amekaa mwache yeye alale, mimi nifanye kazi.
Okay. Na yeye alikuwa anaridhia wewe uendelee kufanya muziki ama alikuwa anakushawishi vile vile uache?
Hakuwahi kunishawishi, ila alikuwa akiniambia muda ukifika na wewe utaacha.
Okay. Maisha ya Jahazi yalikuwaje sasa Modern Taarab baada ya sasa mzee kuwa hayupo na nini nini?
Maisha ya Jahazi kusema kweli mi baada ya pale mzee kuacha mimi nilienda kama mwezi tu. Baada ya mzee kutangaza, kwa hiyo kukawa hakuna watu.
Okay, wote wakakimbia.
Yaani si watu, yani unaenda pale unaimba, kiongozi anakuambia Malkia nani pesa hamna. Tumewapa wasanii kidogo, wewe hauna pesa. Nikaona sasa ya nini?
Okay.
Bora nikae zangu nyumbani. Kwa hiyo kukawa watu wanapungua kidogo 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 kidogo, yani washabiki.
Okay.
Basi ikawa hivyo tu.
Wow. Na finally amekuja kutangaza tena kwamba anarudi, mzee anasema anarudi mjini, yamekuja mambo ya safina na vitu vingine vingi. Hii inafanya ujisikiaje? Umefurahi sana ama unajisikiaje?
Kufurahi lazima nifurahi.
Okay. Na wewe by the way nasema kipindi hicho ambacho mzee ameacha, kama na wewe ulikuwa hauna nguvu tena kuendelea kufanya vitu hivyo kwa kasi ile ambayo ilikuwa hapo mwanzo.
Nilikuwa sina nguvu kusema kweli, kwa sababu nilikuwa nafanya kazi sana Mombasa huko, naenda nafanya show Mombasa, lakini kulikuwa hakuna, sina nyimbo mpya.
Okay.
Kwa hiyo kama ile inakuwa inashuka kidogo, yani unakuwa wale watu Mombasa ndo unapendwa vile, ndo wanakupenda hivyo, ndo ulivyo hivyo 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 basi.
Okay.
Kwa hiyo nikawa nipo tu, nikipata show Mombasa basi, nikipata hapa harusi naimba nyimbo zangu zile zile. Basi.
Hakuna mapya tena.
Hakuna mapya.
Sawa. Na alivyokuwa anarudi kwenye muziki, alikushirikisha ama alifanya kama ilivyokuwa kipindi anaacha muziki, kwa maana kwamba aliacha akaja kukusurprise tu kwamba mimi sifanyi tena? Kurudi ilikuwaje? Alianza kukuandaa, mke wangu nataka kurejea na nini?
Aja, yani alikuwa anasema tu kama anataka kurudi yani. Narudi narudi narudi, lakini mimi nikimuuliza ananiambia wewe subiri utajua narudi kwenye nini.
Okay. Wow, na sasa hivi maana naona anasema haijalishi, anaweza kaimba singeli, akaimba chochote kile.
Akaimba chochote, na ndo bado ananiambia hivyo mimi.
Okay.
Kama narudi lakini wewe tulia utajua narudi kuimba nini.
Mzee amekuwa ni msiri sana kwenye mambo yake.
Yaani kwa hili tu lakini.
Okay.
Kwa sababu pia nataka hataki, unajua wanawake unaweza kuona jambo ukaambiwa jambo ukamwambia huyu ukamwambia yule ukamwambia. Kwa hiyo yeye pia bado ananiambia kama subiri.
Okay.
Mjini tunarudi, lakini subiri, unajua nitaimba nini.
Okay. Safi, nakumbuka miongoni mwa jambo ambalo lili trend sana, lilitikisa sana, inaweza kana lisiwe zuri, lakini at least kidogo tu niambie sasa hivi unajisikiaje? Baada ya mke mwenzako kufariki kipindi kile, maneno mengi yalikuwepo kwamba mpatani na vitu vingine vingi. Niambie maisha yalikuwaje kipindi kile hasa?
Kipindi ambacho mke mwenzangu
Yeah, amefariki.
Kipindi
Kwanza yupo na baada ya kufariki sasa.
Kipindi yupo mambo yalikuwa mazito kidogo. Vurugu vurugu ni, lakini zile ndo kawaida za ukewenza.
Okay.
Lakini pia baada ya kufariki
Ilikuwaje?
Ndio hivyo, baada ya kupata tu habari za msiba, mke mwenzio kafariki. Basi tuliumia.
Okay.
Na maana yake aliondoka mtu naye.
Kuna namna yote ulikuwa unajutia kuingia kwenye ndoa hizi za ukewenza?
Hapana. Kwa sababu mwanamke yoyote anaolewa yanaweza yakamkuta tu ya ukewenza. Yaani huwezi kusema ujute, manake yapo, si kama ndo mwanzo.
Okay.
Hayo mambo yapo. Kama haikuwa ukewenza pia kuna mwanamke atakuwepo. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida, sijawahi kujuta kusema kweli.
Na unajuta kitu gani pengine katika tofauti ambayo ilikuwepo kati yake na wewe ambacho pengine unadhani hukukisuluhisha mpaka anaondoka?
Ni kuto kuzungumza tu. Kuto kuzungumza, maana unajua binadamu na ndo tujifunze yani ile kukaa na kusameheana yani.
Okay.
Yani kilichoniuma, yani kwanza sijaamini siku ambayo mume wangu ananiambia kama mke mwenzio amefariki, kwanza nilimuuliza mara mbili. Yaani sikuamini, ananipigia kwanza, akanipigia simu akaniambia nimepata msiba, mimi nikajua Zanzibar, ananiambia Chiku kafa, namwambia kafa. Ilikuwaje? Maana yake nauliza ilikuwaje?
Yeah.
Kwa hiyo lakini katika kipindi kile ambapo mzee ameacha muziki kulikuwa kuna nani za kuzungumza, yani maana yake mzee alikuwa anataka ile tuzungumze. Kwa hiyo ndo hatukuwahi. Hiko ndo kinaniumiza.
Okay. Na nakumbuka ugomvi ulikuwa mkubwa sana mpaka ukaenda kwenye familia, wifi yako naye mkawa msemeshani Hadija nini.
Yani ugomvi ulikuwa mkubwa kusema kweli, moto ulikuwa unawaka.
Maisha yalikuwaje kipindi kile sasa wakati ili vuguvugu limekuwa sasa la moto, familia haielewani?
Mimi mara nyingi huwa si msemaji sana. Mume wangu mwenyewe ananijua. Kwa hiyo hata yalivyokuwa yale mavurugu yanatokea, anajua kabisa nikienda kwa huyu hakuna vurugu. Kwa hiyo nilikuwa niko tu mwenyewe naumia basi. Lakini akija mume wangu simuonyeshi kama hizo nazo hizo vitu.
Okay.
Kwa hiyo maisha yalikuwa yanaenda kama kawaida tu. Japo ninaumia moyoni, lakini nilikuwa simuonyeshi.
Okay. Kwa hiyo kwa mtu pengine ambaye sasa hivi anatarajia kuingia kwenye ndoa ya zaidi ya mke mmoja, ukewenza na nini, wewe unafikiri unaweza kumwambia nini kutokana na experience ambayo umekuwa nayo?
Yaani naweza, maanake huwezi kupinga, maana kuna mwingine atakwambia, mwingine akwambie. Kwa hiyo ikitokea kama ndo mumeo mtu kaoa, mke mkubwa unatakiwa uwe mpole, mvumilivu, na mke mdogo pia unatakiwa kuwa mpole kwa mke mkubwa.
Yeah.
Maana mara nyingi mume anavooa mke mdogo anajua mke mkubwa hapendwi, si? Yaani mapenzi ndio yameisha. Kumbe mwingine sivyo. Mwingine yupo tu anapenda tu zile mambo.
Okay.
Ya huku awepo, huku awepo. Kwa hiyo napenda kuwashauri wanawake wakubwa, kwanza tusikimbie ndoa zetu hata waume wakioa. Inabidi kupambana. Na pia wake wadogo wawe wapole. Yaani maana yake mwingine akiingia anaingia na vishindo vya maana yake yeye ndo yeye. Kwa hiyo wawe wapole. Aidha isiwe kuelewana moja kwa moja wakawa wanaongea ya kuwa, ila kila mtu amheshimu mwenzie. Mimi nimeolewa na mimi nimeolewa. Hivyo.
Kuna muda ulitamani kuondoka kwenye ndoa yako wakati mambo haya yametokea?
Hapana, sikutamani. Yaani nilijikuta kwa nini niondoke? Maana bi mdogo anataka wewe uondoke. Abaki yeye. Sasa mimi kwa nini niondoke?
Okay.
Hapa nakomaa.
Wow.
Kwa hiyo sikutamani kusema kweli.
Haijaitokea mkapigana?
Kupigana ilitokea siku moja.
Okay. Ilikuwaje hiyo?
Ilikuwa Travertine pale. Si unajua tena, sijui kuna maneno alisema kama nimemtuma mtu amkanyage nguo yake.
Wakati ana yuko jukwani.
Anaingia. Mimi niko jukwaa. Mimi ndo niko kwenye, ndo naingia, nimekaa kwenye stage, yeye anaingia. Kwa hiyo kuna mtu akamkanyaga, yule mtu akamwambia kanituma Malkia nikukanyage. Yeye moja kwa moja akaenda kumwambia bwana kama nani mkeo kamtuma mtu anikanyage. Basi nikaitwa pale, Akaniita kule nyuma, akaniambia umemtuma mtu sijui amkanyage mwenzio hapo, mko kwenye show sijui nani. Nikamwambia mimi nilikuwa juu, huyo mtu nimemtuma saa ngapi? Ah, manake ndo kanambia si. Sasa wakati nageuka ile naenda nageuka nikaona ile marehemu ananifanyia. Kwa hiyo nikajua kumbe katengeneza kitu. Sasa nikamwambia mume wangu kama subiri nikuonyeshe.
Okay.
Kama simuogopi.
Mariam ndo nani hapa sasa?
Marehemu.
Ah, marehemu sawa, okay.
Nikuonyeshe kama simuogopi. Ngoja nimfuate. Wakati namfuata pale nataka kumpiga kibao, mzee akatokea.
Oh.
Kwa hiyo ndo pale ikatokea vurugu.
Okay.
Ikawa vurugu kubwa tu. Ndo tangu huyo basi hatukuwahi kuwa pigana moja kwa moja.
Okay. Na bahati mbaya ndio hivyo, tunasema ametangulia mbele za haki. Na wewe na familia kwa maana ya mawifi zako sasa hivi mko sawa?
Kiasi.
Bado mambo hayako shwari sana, sio?
Si kama vile, lakini alhamdulillah tunasalimiana, tunaongea, kwa kuna shughuli tunaenda.
Okay.
Tunashukuru.
Sasa hivi mmebaki wake wangapi?
Niko mimi tu.
Uko mbaki peke yako tu. Sasa hivi ndo muda wako sasa una
Huwezi kujua tena.
Unajisikiaje kuona uko peke yako sasa hivi? Ndio kwamba ndo muda ambao una enjoy sana.
Najisikia amani tu, amani ipo. Unajua ukiwenza tu unaukubali tu, lakini una mambo mengi. Sema ndo ukitokea sio lazima Ewa, kishingo upande mara nyingi.
Kishingo upande unakubalika. Okay. Na mzee akisema nataka kuongeza utakuwa tayari?
Ah, sijui yani hajaniambia sijui itakuwaje, lakini sijui. Yaani sasa hivi siwezi kusema manake helotokea, maana ingekuwa bora yule yupo ningesema tupo tunapambana. Lakini kuanza upya manake sijui tena atakayeingia kama itatokea atakuwa na design gani tena.
Okay. Kuna moja ya tukio ambalo naamini unatumia mitandao ya kijamii limetokea kwa Shilole, sijui umeliona?
Yeah, nimeliona.
Kupigwa na mumeo Uchebe. Wewe ni mtu ambaye uko kwenye muda mrefu sana kwenye ndoa. Labda niambie reaction yako kwanza, unaona kitu kama kile ilikuwaje?
Kitu kama
kwamba analalamika kwamba kapigwa na mume wake. Na wewe je, ulishawahi kupitia experience kwamba mzee kuna siku ameshawahi kukupiga kwenye maisha yenu ya ndoa?
Mimi kusema kweli sijawahi kupigwa. Yaani hata ikitokea kama kuna ugomvi, unajua wanaume mara nyingi hawapendi vile jambo likitokea mwanamke apande na wewe mwanamume apande. Mara nyingi unapotokea ugomvi wa mke na mume, mnatakiwa mwanamume akipanda mwanamke ashuke. Huwezi kuwa juu ya mwanamume.
Okay.
Na mimi haijawahi kutokea hivyo. Mimi hata likitokea jambo huwa sipazi sauti. Aidha ninyamaze au nijibu kiupole. Ndio sijawahi kupigwa. Lakini ikitokea mpaka mwanamume akupige labda kutakuwa kuna tatizo.
Okay. Na wewe unamchukuliaje mtu kama Uchebe ambaye jamii sasa hivi inajua akampiga Shilole na vitu vingine viko mtandaoni?
Unajua siri ya ndoa wanajua wenyewe. Kwa hiyo naweza nikasema nikamchukulia vibaya Uchebe, kumbe Shilole ndo ana makosa. Au naweza nikasema Shilole ana makosa, kumbe vile, yani siri ya ndoa wanajua wenyewe kusema kweli.
Kuna wengine wanasema kwamba hata kama mwanamke afanye kosa gani haruhusiwi kupigwa.
Sasa inategemea. Inategemea kusema kweli.
Okay.
Mimi kwa sababu sijapigwa siwezi kuinini sana hiyo.
Okay. Safi, moja ya kitu ambacho sasa hivi kinazungumzwa na mzee ameshaongea sana kwenye interviews mbalimbali ni deni ambalo linamkabili. Deni refu sana. Nasikia mlifika kwenye point hata yenyewe wenyewe kuingizwa kwenye mtego, kusainishwa kwamba ikitokea hayupo basi nyinyi msipate chochote. Ameongea vitu kama hivyo. Niambie situation ikoje sasa kwa hali hii, na je ulikuwa unashirikishwa kwenye mambo haya mpaka mzee kujikuta anaingia kwenye matatizo? Kwa sababu historia anasema kwamba kuna mtu ambaye alimwamini akawa anafanya naye kazi, lakini mwisho siku ndio hivyo kaja kumfanyia mambo ndio sivyo.
Kusema kweli yule mtu alivyokuja mwanzo ni mtu ambaye akiongea maneno yani unamuelewa moja kwa moja. Kwa hiyo mara ya kwanza alivyokuja nyumbani akaongea, akanambia mzee huyu ni mtu anatoka Zanzibar, ni rafiki yangu, kwa hiyo nataka tufanye kitu fulani, biashara.
Okay.
Akazungumza vizuri, sasa tukakubaliana. Kwa hiyo kila kilichokuwa kinakwenda, mara ya kwanza kabisa walipokuwa wameenda huko Chanika kwenye hicho kiwanja, mimi nilikuwepo. Mara zote nilikuwa nashirikishwa. Umeona? Ila lilivyotokea ili swala la deni, kwa sababu mimi nilikuwa naogopa sana deni. Alivyotokea mara hii nyingine kwenda kuchukua hiyo pesa nyingi, mimi nikamwambia mzee mimi siwezi kwenda kusaini.
Ndio milioni 200 hiyo. Okay.
Nikamwambia mimi siwezi kusaini, kwanza mimi naogopa hilo deni. Kwanza deni hilo mara nyingi hayo madeni yanakuwa yani maana yake mtu unavokopa si hautegemei kama ikitokea kitu kibaya. Unategemea ukikopa ulipe. Kwa hiyo akaniambia wewe una wasiwasi sijui nani nani. Nikamwambia lakini mimi siwezi. Kwa hiyo nilivyoona kimya, mambo yao yakawa kimya, lakini nikaona gari imekuja. Nikaona kule kuna nyumba, kuna gari iliuzwa, nyumba ilinunuliwa, kwa hiyo ikachukuliwa pesa nyingine. Kwa hiyo sikuuliza mimi. Kusema kweli wala sikuuliza.
Ila nilijua labda ameenda mwenzangu kusaini kwa sababu mikopo yote ilivyokuwa ikitokea mimi ndo nilikuwa naenda kusaini. Kwa hiyo nilivyoona ile kimya nikajua labda kwa sababu nilikataa labda ameenda mwenzangu kusaini. Kwa hiyo tukawa hatujui kinachoendelea. Lakini kila kitu ambacho kilikuwa kipo nilikuwa najua. Kwenye mikopo mingine yote nilikuwa naijua.
Okay.
Ila huu wa mwisho huu alikwenda kuchukua ndo ambao nilikuwa siujui.
Umeleta matatizo yote katika familia
sana. Yaani umeleta matatizo, ameturudisha nyuma sana.
Na maisha yakoje sasa kwa unachokisema kwamba mmerudi nyuma?
Maisha yapo hivyo hivyo tunaenda. Yaani maisha si mazuri sana. Yaani mpaka tunaamua hiki tunachoamua, yani maisha si mazuri. Kwa sababu ni biashara tofauti na ilivyokuwa mziki. Kwa maana umekaa tu juu ya kitanda mtu anakupigia, kuna milioni 10 huku.
Yeah.
Ila biashara ukae usubiri. Hapo kuna faida, hapo kuna wafanyakazi, hapo kuna nini, tofauti na mziki. Biashara yenyewe unaweza kukuta tofali faida shilingi 100. Umeona? Kwa hiyo inakuwa tofauti na ile mziki. Kwa hiyo yani alivyoacha mziki mzee alijua moja kwa moja kama pale ameacha ana kitu chake cha kufanya.
Kitamsukuma.
Kitamsukuma. Kwa hiyo imekuwa sasa hivi ni ngumu kuipata hiyo pesa, kwanza upeleke rejesho, pili ule huku wafanya kazi.
Okay. Kwa hiyo mnadhani kwamba ama mnataka kutuambia kwamba hata mmeamua sasa hivi kurudisha nguvu kwenye muziki kwa sababu pengine ili gap lisionekane kutokana na the way ambavyo mmeyumba?
Hilo ndo kubwa naona mimi. Kwa sababu yaani unakuta saa nyingine mtu unakaa unasubiri hela kula inapatikana kila siku hela kula. Lakini kuna watoto kusoma, kuna watoto kwenda shule kila siku wanatakiwa pesa. Huwezi ukaa ukasubiri, maana hiyo tofali inaweza ikakaa saa nyingine siku 3, siku 4, siku 5 au mwingine mwezi mtu hajaja kununua. Kwa hiyo yeye katurudisha nyuma vitu vingi sana.
Okay. Na hiyo tofali anazungumzia kwa sababu mzee ana kampuni ya kutengeneza matofali.
Matofali.
Okay. Na kwa hiyo ndio hivyo inalegalega, haifanyi vizuri kama mwanzo.
Yaani haifanyi vizuri kusema kweli.
Okay.
Vile vitega uchumi ambavyo tulivitegemea kwetu ni vile vingi ambavyo yeye kavihodhi yeye. Huku kafanya hivi, huku kuna hivi, huku, yani kila kitu kiko mtihani.
Okay. Mnaamini kwamba mziki pengine utaweza kuleta fedha na kuziba ili gap ambalo mnaliona sasa hivi kutokana na deni?
Si sana tu, mimi na imani japo si kubwa sana, ila uongo mziki unaweza kupata shilingi 2-3 kwa mwezi, ukafanya show zako ukapata pesa. Alau ukapeleka kwenye deni nyingine pale ya kula sinapatikana haina neno.
Yeah.
Na watoto shule si ni mpaka mwaka mpaka mwaka. Kwa hiyo uongo kuliko kukaa hivi hivi ukasubiri pale au ukasubiri chochote kitokee chengine tena kibaya.
Okay. Na kwa tafsiri hiyo ni kwamba sio kwamba mnafanya mziki kwa sababu mnapenda sana, ila tu imewalazimu kwa sababu hamna jinsi. Au unataka kutuambia nini Leyla?
Mimi kwangu mziki napenda sana. Naupenda sana. Ila kwa sababu mwenzangu ametoka, nasema kama anarudi. Ndio hiyo maana kama yeye atakuwa anarudi kikweli kweli. Sijui sasa niseme anaupenda sana au kwa sababu hakuna pesa.
Okay.
Ila kwangu mimi naupenda.
Okay.
Na ndio maana sikutaka kuacha.
Oh.
Na hata nikisema akirudi bado tunapenda. Sasa sijui yeye mwenzangu. Maana mengine ataongea mwenyewe mzee.
Okay, sawa. Na unasema kwamba mnarejeshwa, kwamba mshaanza kulipa ile deni, kwa sababu nakumbuka mzee kwenye interview ambayo nimeitazama ya mwisho anasema kwamba swala liko mahakamani.
Swala liko mahakamani bado.
Okay.
Ila tunawaza kwa sababu ilikuwa mwezi huu ni hicho kinachofanya mpaka nyumba isiuzwe ni hiyo kesi, ni kesi mahakamani. Lakini kama ingekuwa hakuna kesi, kwa maana nyumba ingekuwa ishauzwa.
Nyumba ambayo mnaishi sasa hivi
iko Mbagala ambayo tulikuwa tunaishi.
Okay, sasa hivi mnaishi Chanika.
Kwenye nyumba nyingine.
Chanika sio? Okay. Na hiyo nyumba ambayo iko Mbagala ndo wanasema walinunua kwa makubaliano na huyo partner wake ama huyo jamaa ambaye anafanya naye biashara.
Ndio. Ndio huyo wa Misri.
Unajisikiaje kwa sababu kuna watu wamekuwa wanaamini kwamba wanawake wengi pengine mna machale, kwamba mkimshauri mwanaume usifanye hiki akafanya, mwisho wa siku inakuja kubackfire, ama inakuwa ndivyo sivyo. Unadhani kwamba kuna sehemu ulikuwa unamshauri sana mzee akusikiliza?
Hakunisikiliza kweli, lakini sasa ndo sio wakati tena wa kulaumiana, manake kama ingekuwa tumefanikiwa ingekuwaje, lakini si hatuwezi kulaumiana tena, japo nilimwambia na kumwambia, na nilikuwa kweli deni naliogopa. Na nilimwambia na yeye akawa ananiambia deni sio wote wanakuwa hivyo. Kwa hiyo wengine wanapata deni wanalipa rejesho vizuri, lakini yule katuangusha yule baba. Yaani yeye katuangusha maana hakulipa rejesho.
Okay.
Ye kachukua hati imepelekwa kule, hakuwa analipa rejesho na hela ilikuwa inapatikana. Kwa hiyo kama ingekuwa yeye amefanya, sijui kama angekuwa yeye analipa vizuri, haya singetokea, lakini sijui yeye alikuwa amedhamiria nini.
Mm-hmm.
Bwana, kwa watu ambao pengine hawafahamu ni mtu gani ambaye tunamzungumzia hapa, though tutataka kumtaja jina huyo partner wa mzee Yusufu, lakini ni jamaa ambaye aliaminiana na mzee wakawa wanafanya biashara. Kipindi hicho mzee ndo mambo ya muziki kidogo ameweka pembeni, ikawa ni sehemu nyingine ya biashara yake. So katika kumwamini, alimwamini sana kwa kifupi, unaona.
Sana kweli.
So ndo hivyo jamaa akaja tena kumchomesha, tunasema kamtia hasara, madeni mengi yamekuwa ni hivi, ujanja ujanja mwingi, kwa mujibu wa maneno ambayo aliongea mzee Yusuf. And hopefully mmsikia mkewe hapa Bi Leyla akiwa anazungumza kuhusiana na hilo. Sasa turudi kwenye muziki wako. Umetoa sasa hivi Yale Yale. Hongera kwanza, wimbo mzuri, production amazing.
Asante.
Nimesikiliza audio kali. Video lini?
Video nilikuwa nisubiri nijifungue. Kwa hiyo sasa hivi muda si mrefu.
Aidha, hongera sana, una mtoto miezi hajafika hata siku 40 eh?
Bado.
Ana siku ngapi?
Ana siku 17 tu, njaa tu hiyo.
Anaitwa nani? Eti njaa.
Anaitwa Lukmani.
Njaa eh?
Njaa ndio inakufanya uinuke mtu.
Okay. Anaitwa nani?
Lukmani.
Lukmani. Ni jina la kike la kiume?
La kiume.
La kiume. Lukmani. Okay, safi. Najua wewe ni Myemeni na mix some Oman kidogo. Jina umelitoa wapi?
Hilo jina katoa baba yake.
Ah, okay. Sawa. Na chochote kile ambacho unataka tufahamu sasa kuhusu muziki wako, kwa sababu umeitoa Yale Yale kama unavyosema, iko YouTube by the way, kwenye YouTube channel yake Malkia Leyla, unaweza kaenda kuisikiliza na mimi nitakuwekea link yake hapo, so utaenda direct kusikiliza kazi yake. Chochote kile ambacho unataka watu wafahamu kuhusu wimbo wako mpya.
Naam?
Chochote unachotaka watu wafahamu kuhusu kazi yako mpya.
Watu wajue kama nyimbo yangu mpya iko tayari YouTube, wafuatilie, watizame. Pili, napenda kuambia ndio tunarudi mjini. Kwa hiyo
Safina limerudi. Hakuna jahazi modern taarab. Jahazi ndio ishakufa, si ndio?
Hatuwezi kurudia tena hiyo tena.
Okay.
Kwa hiyo watu wakae mkao wa kula, mambo mengine yanakuja, kuna nyimbo zingine zinakuja na video inshallah hapa katikati ndo tunafanya fanya mipango. Kwa hiyo hivyo.
Okay. Safi, make sure unaenda kutazama wimbo wake na ukamsupport huko, au vipi? Wamerudi mjini, wanafanya muziki kama kawaida, so utategemea pengine vile simu za milioni 10 shows zitaanza kuita tena kama ilivyokuwa zamani, au sio bwana? Mimi nakutakia kila la heri Leyla, na tutaongea tena na mzee, najua atakuja hapa ukishafika muda wake, kwa sababu yeye amekuwa ni mtu ambaye ana subira bado, hajataka kutoa kazi yake, lakini anasema anarudi, au sio? Chochote kile cha kumalizia, alafu tuambie na Instagram, najua upo, unatumia jina gani?
Okay. Instagram natumia Malkia Leyla Rashid.
Okay.
Ya akaunti yangu ya kawaida, alafu kuna akaunti yangu ya biashara Malkia Leyla Design.
Biashara gani unafanya huko? Una design nini?
Na vitambaa.
Okay.
Nauza vitambaa vya kina mama hivi vya kushona magauni magauni nini.
Okay. Sawa, mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa na Malkia Leyla hapa, mke wa mzee Yusuf. Amebaki yeye mwenyewe sasa hivi na anasema ana enjoy sana. Anyway, una nini cha kusema kuhusiana na haya yote? Share hapo and then subscribe kwa ajili ya exclusive interviews zingine. Big time behind the camera kuna Maganga Official, lakini na Kinyo Boy.